Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, celebrated Kenyan couple made of Young Blood Kamotho na Rash Nihan wamerudiana despite kuachana like one year ago. Watu waombea na mahaters mtajificha wapi? Itabidi mfunge midomo kwa sababu comeback yenye wamekaa mnayo ni ingine moto sana. This couple waliachana last year around January pale ambapo Young Blood Kamotho alienda mbele na kuweka mambo wazi eti kwamba hawapo pamoja, kila mtu akaenda separate ways. Wadau, mkikumbuka hii kuachana kwao kuliweza kufanya mambo mengi kuchipuka sana na kufanya kukawa na scandal ambayo walitupiana maneno mabaya, na ukikumbuka vyema kabisa Rash Nihan alimdhihaki Kamotho kwa kusema ako na ka toothpick. So with this scandal hatungefikiria hawa wawili wangerudiana na kuforgive each other. Wadau, mkikumbuka vyema kabisa, baada ya breakup ya hawa wawili, Kamotho hakuweza kushare video yoyote kwenye ukurasa wake wa YouTube. Iliweza kumchukua like 6 months ndiposa akaanza kuweka contents pale. Mkikumbuka vyema kabisa, huo mwaka Kamotho alikuwa na same subscribers na Kenyan couple Wambo Ashley na Nicholas Kioko, na hii kutoweka contents pamoja na kutopiga contents pamoja iliweza kuaffect vibaya sana, na hivi sasa wangekuwa around 550 ama 600K subscribers. Wacha tuachane nayo bana. Wadau na wadakuzi, hawa wawili walionekana pamoja katika birthday ya Hannah Benta, na pale ndo walionekana for the first time, na kutia kidonda zaidi, walionekana wakidance pamoja kwenye dance floor. This was great news kwa mafans ambao walikuwa wanawafuatilia kwa karibu sana na kupenda content zao pale YouTube. Their fans miss their sweet moments, kwenda photoshoots, hikes, kutravel pamoja na kupiga pranks. Wadau, let's go to the Hannah Benta party ambayo iliweza kuzaa matunda katika reunion ya hawa wawili. After birthday, Kamotho alishare picha na video wakiwa pamoja na Rash Nihan, but Nihan hakushare video wala picha wakiwa na Brad Kamotho. So watu hawakuwafuatilia maanani wala kutililia maanani kwamba wamerudiana. Wadau, hapo juzi kwenye live stream Rash Nihan alionekana akilia na kufanya ombea kwenda mbele na kusema wameachana tena, including Priscilla Waimani ambaye baadaye alinyamazishwa na Rash Nihan baada ya Rash Nihan kushare picha wakiwa pamoja na Young Blood Kamotho pale ambapo alikuwa akimdensia na kumtingizia kile ambacho mamake mzazi alimpa na kumkamata kimahaba mahaba na kutia kidonda zaidi. Waliweza kupeana munju mbele na kuambia Priscilla Waimani hapa alisikia kujinyonga na mahaters wenzake. Wow, welcome back Rash Nihan na Young Blood Kamotho. Watu walikuwa wamewamiss sana na kuambia mafans wao wana celebrate, sijui watalala wapi leo. Guys, what's your comment about this?